Na pia nimesema kuna mtu ambaye anaitwa Aden Duale. Huyo jamaa ako na kiburi sana. Mimi tunajua William Ruto anaenda nyumbani, lakini tafadhali Aden Duale, usiache maiti, usiwache kama watu wamekufa kwa sababu ya health system. Mtuwache vile mulitupata. You can take all the money from the coffers. You can refuse to make our roads. You can destroy our education system, but leave the people of Kenya healthy. Mtuwache tukiwa na afya. Musiibe pesa zetu za afya. Hauwezi kuwa you are building a nation and you are stealing money meant for the sick. Otherwise tutakuwa tunazika Wakenya kila siku. Tunamwambia Aden Duale, tumekupea wiki moja ama siku 72 hours, uwe umetoka kwa ofisi ama tukutoe. Sisi ni Gen Z, sisi ni wabaya, si ndio hiyo? Tumutoe tusimutoe? Hatuwezi muogopa, anaharibu health system. Mnataka tunyamaze na watu wanakufa? Ati tunyamaze, sisi ni watu wadogo, ati you have no experience. Kuna watu wana believe at Caleb, somebody like Caleb Hamisi cannot be the president of Kenya. Ati somebody like Edwin Sifuna cannot lead the country. Ati somebody like Babu Owino cannot lead. Ati hawana experience. Experience ya corruption hatuna, tunasema msitupe. Kama ni experience ya kuiba pesa za wananchi, yes hatuna, lakini hatutaki. Kama ni experience ya ukabila, yes hatuna, hatutaki. Kama ni experience ya kuleta kupiganisha Wakenya, tunasema we do not have but no thank you. Tuko pamoja watu wa Shinyalu.
Mbarikiwe. Kuwa mwema kwetu, amekuwa alikuwa
Anapenda kutabasamu. Mungu amweke mahali pema mbinguni.
Hawa wamesikilizana ya kwamba on Tuesday watakuja kumuona kwa boma. Mimi kwa majina kwanza naitwa Mchungaji Cynthia Chimwani, bibi ya David Lugonzo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Selfa, mtoto wa Kaita.